Ukipandwa na mashetani lazima upingwe kufa na kupona. Haijalishi wewe ni papa, haijalishi wewe ni Biden, haijalishi wewe ni Umoja wa Mataifa. Ukipandwa na mapepo yanayokusukuma kumkosea Mungu wa majeshi mtakatifu, lazima upingwe popote ulipo na kwenye nafasi yoyote uliko na kwa uwezo wote ulionao, lazima upingwe kufa na kupona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakuja na title nasema ushoga ni haki za mashetani, sio haki za binadamu. Ushoga sio haki za binadamu, ni haki za mashetani. Ushoga ni haki za mashetani, sio haki za binadamu. Hilo tunakataa, Watanzania tunakataa, Waafrika tunakataa. Mashetani asituletee haki zao za mashetani na kuziita haki za binadamu. Ushoga ni haki za mashetani, ni haki za wazungu mashetani. Ushoga sio haki za binadamu. Binadamu hawawezi wakawa mashoga. Hiyo sio haki ya binadamu kabisa, ni haki za mashetani. Mambo ya kuzimu wasituletee sisi, hatutaki. Tanzania hatutaki ushoga, Afrika hatutaki ushoga, hata kama atatuwekea vikwazo, hata kama atatunyima misaada, kwa sababu hata wakati tunazaliwa ni Mungu alitutetea, tunakuwa hatukuishi kwa kutegemea misaada yao, hatuko hapo kwa sababu ya misaada yao. Misaada yao ni nyongeza tu, ni nyongeza, lakini hata bila misaada yao Afrika tunajiweza. Afrika tuna kila kitu. Afrika sisi hatuwezi kufa njaa. Afrika tena bila mzungu tutastawi kuliko sasa, kwa sababu mzungu ndiye aliyetuletea magonjwa, mzungu ndiye aliyetuletea vifo. Kwa sababu Afrika, sisi Afrika bila mzungu tungekuwa na uwezo wa kuishi hata miaka 200, miaka 300 bila kuumwa hata ugonjwa wote. Lakini mzungu alipokuja, shetani mzungu katutengenezea magonjwa, katutengenezea vyakula vingi ambavyo ndani vina makemikali, vina madhara, vinapunguza siku zetu. Sasa huyo huyo mzungu ambaye katengeneza hayo mambo ya kutudhuru na kutupunguza Afrika, huyo huyo mzungu ndo anatuletea na ushetani huu. Anasema ushoga ni haki za binadamu. Ushoga ni haki za mashetani. Afrika tunakataa. Afrika wa Tanzania tunakataa. Tunaungana kwa nguvu moja. Hata kama viongozi kuna vitu wamesaini, kuna mikataba wamesaini wakikubaliana na ushoga. Hata kama viongozi wa Tanzania wanakubaliana na ushoga, lakini sisi wa Tanzania tunakataa ushoga. Tunakataa haki hizo za kishetani. Ushoga sio haki za binadamu, ni haki za mashetani. Ni haki za mashetani. Haiwezekani mashoga wawe huru mitaani. Haiwezekani kupepeza bendera za mashoga kwenye nchi zetu takatifu. Afrika ni bara takatifu. Tanzania ni nchi takatifu. Wasituletee mambo ya kishetani, kwa sababu sisi Afrika tuna Mungu. Sisi Afrika tulimjua Mungu hata kabla ya wazungu. Sisi Afrika tulimjua Mungu hata kabla ya wazungu. Ndio maana sisi ushoga tunaukataa, kwa sababu ni machukizo, ni ushetani, ni uovu. Ushoga ni uovu, ni uovu. Waafrika tangu asili yetu, tangu zamani, tangu mababu, ilikuwa ni kosa la jinai mwanaume kumwoa mwanaume au mwanamke kumwoa mwanamke tangu zamani. Lakini wao wazungu tangu zamani ilikuwa ni halali, hamna tatizo lolote kuoana watu wa jinsia moja. Ni kwa sababu asilimia kipande kikubwa cha wazungu ni mashetani, kipande kikubwa cha wazungu ni mashetani. Sasa hao wao tangu zamani walikuwa wanaoana wao kwa wao. Sasa wasituletee mambo ya shetani. Sisi Afrika wa Tanzania tunakataa, tunakataa haki za mashetani. Tunakataa haki za mashoga. Hata kama viongozi wetu wamesaini baadhi ya mikataba, wamesaini wao na familia zao. Lakini sisi Afrika tunakataa, tunapinga, hatukubali haki za kishetani, haki za mashetani. Haya mambo ya kuzimu yasije kuitawala dunia, kwa sababu nchi zetu hizi za Kiafrika maadili yetu vinapingana kabisa, vinapingana kabisa na ushoga. Wazungu wao ni kweli, kwa sababu ni waovu sana, wao waache waendelee nao. Lakini sisi Afrika, viongozi na wewe kiongozi, usipokee tu misaada usiojua mbele na nini. Ndio maana tunaingia huku tunaanza kushindwa Wazi wazi ni kwa sababu ya misaada mingi na hisani nyingi wanazotufanyia, lakini kiukweli kabisa hata viongozi mkisaini mikataba, sisi tunakataa, tunapinga, tunapinga. Hata kama viongozi mmeziunga mkono nchi za magharibi kukubaliana na ushoga, bado sisi raia tunakataa, sisi wananchi tunakataa ushoga, tunapinga ushoga, hatukubali, kwa sababu ushoga sio haki za binadamu, ni haki za mashetani, ni haki za mashetani. Hata kama viongozi wetu wa nchi za Kiafrika, hata kama viongozi wa nchi ya Tanzania watakuwa upande wa mzungu, sisi tutakuwa upande wa Mrusi. Mrusi yeye kakataza wazi kwenye nchi yake, kasema hapa ni marufuku, ni marufuku kuona mashoga, na ukipatikana faini kubwa au kifungo cha miaka ya kutosha gerezani. Mrusi kakataa, kaweka sheria ngumu, kaweka sheria ngumu. Hao ndo watu hao, hao ndo viongozi, hao ndo viongozi hao. Na kagoma, kagoma kabisa, na mzungu hana cha kumfanya, kwa sababu ushoga ni haki za mashetani, ni haki za mashetani, sio haki za binadamu, sio haki za binadamu. Watanzania tunakataa ushoga, Watanzania tunakataa, tunapinga, tunakataa kwa sababu ni uovu, ni dhambi, ni dhambi. Lakini pia ushoga una madhara, usagaji una madhara, una madhara. Haya mambo ya ushoga, haya mambo ya ushoga ni kweli, baadhi ya matajiri wa dunia hii wamekaa chini, wameona ongezeko la watu duniani linakwenda kwa kasi, wanasema kwamba dunia inalemewa, eti dunia inalemewa, basi tupunguze idadi ya watu. Wamejaribu kutuletea vyakula mingi yenye sumu ndani, yenye makemikali ndani ya kupunguza siku zetu, ili wapunguze idadi ya watu. Wameona bado watu hatuishi na wazungu yote hayo wanatengeneza ni kwa ajili ya kupunguza watu katika bara la Afrika, kwa sababu mzungu ndo kiumbe pekee anayejiona kwamba yeye ndo mtu, ndo anatakiwa kuishi, ndo anatakiwa kutawala kila mahali. Wanatuona Afrika sio watu, wanatuona Afrika ni nyani. Ndo maana wao dawa zao hazina makemikali ya kupunguza siku kama dawa zetu sisi. Kipande kikubwa cha dawa zinazokuja Afrika zina makusudi hayo ya kupunguza Waafrika duniani. Sasa unakuja kuangalia, unasema wamejaribu kutupunguza kwa njia ya mavyakula, wameshindwa. Wamejaribu kutupunguza kwa njia ya madawa, wameshindwa. Wamejaribu kutupunguza kwa njia nyingi ya kupiga sumu katika hewa hii, kupiga sumu angani humo ili tufe kwa hewa, wameshindwa. Wamejaribu kutuletea korona, kwa sababu hata korona mzungu aliibuni si kwa ajili ya kuua wazungu. Korona mchina alibuni si kwa ajili ya kuua wachina. Korona imebuniwa na wazungu kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu, kupunguza kama si kulifuta kabisa bara la Afrika. Ndio maana cha kwanza kabisa korona ilipoanza kuenea, macho yote ya wazungu yalielekea Afrika. Sheria zote za kuhakikisha Afrika tunafungiwa ndani zilisimamiwa, na yeyote atakayesimama wa Afrika wasipigwe lockdown, basi huyo aliondolewa, huyo alifutwa, na wengi sitawataja kwa sababu ya muda, lakini tuna uhakika mkubwa wako watu wengi pale katikati ya korona wamepotea tu kwa namna isiyoeleweka. Wale watu waliondolewa, waliondolewa kwa sababu korona ililenga kupunguza idadi ya watu katika bara la Afrika ili mzungu aje kutawala huku mashamba, rasilimali zote tulizonazo, gesi, madini, mazingira, wanyama, mbuga, vyote hivyo mzungu anajiona yeye pekee ndo anastahili, yeye pekee ndo mwanadamu pekee anayetakiwa kuishi na kuvitawala hivyo. Sisi Afrika kutawala madini, kuwa na madini ni kama nyani tu zinamiliki rasilimali. Niseme tu mtu wa Mungu kwamba hatukubaliani na ushoga, hatukubaliani. Watanzania tunakataa. Ni kweli wamejaribu kutupunguza kwa njia hiyo, sasa wametuletea ushoga huu kwamba wapunguze uzalianaji wa wanadamu duniani usiwe mkubwa, lakini ndani ya hiyo ajenda yao ya kutaka duniani wasizaliwe watu wengi, kusio na kasi kubwa ya kuzaliwa, ndani ya hiyo ajenda yao ni kweli wao wanajiona wako sawa, wanaona ni moja wazo ambalo litachangia dunia kwenda siku nyingi bila kukumbwa na madhara madhara, kwa sababu wanajiona ndo wana science, ndo wana akili ya juu. Lakini nyuma ya mawazo hayo ya kishetani, nyuma ya mawazo ya kishetani, nyuma yuko shetani, yuko shetani ndo anawasukuma wao, wakifikiri wanajiona wako sawa, Hawana dhambi yoyote, hawana hatia. Lakini sisi wacha Mungu tukipiga jicho nyuma ya hilo wazo la kutaka kupunguza kuzaliana kwa watu, tunaona machukizo, tunaona uharibifu, tunaona nyuma huko shetani anaisukuma dunia iende uovuni kwa kasi, ili Mungu aiadhibu dunia, Mungu aifute dunia, kwa sababu siku zote shetani hapendi kuona wanadamu tunaishi, hapendi kuona wanadamu tunakula, tunaishi vizuri, tunaendelea kutawala dunia, tunaendelea kuishi na kufurahi na kumwabudu Mungu. Shetani hapendi. Kwa lazima tutendeshe dhambi ili Mungu aiteketeze dunia, ili Mungu aigarikishe dunia. Sasa nikiwa namaliza tu niseme, Tanzania hatutaki ushoga, Afrika hatutaki ushoga. Hata wazungu wakitunyima misaada, hata wazungu wakituwekea vikwazo, bado tutakula mihogo yetu, tutasafiri, tutakwenda kwa mguu kama babu zetu ambao kwa kutembea kwa mguu waliimarika, wakawa na uwezo wa kuishi miaka mingi. Tutakula nyama, kama ni moto tutapekecha, tutaishi maisha yetu tangu tulivyokuwa, tangu asili, hata kabla ya Biblia, hata kabla ya mzungu. Sisi Afrika tuliishi vizuri kabla ya mzungu, na hata wakituwekea vikwazo ndo tutaishi vizuri. Tutakunywa dawa zetu ambazo hazina kemikali, tutajifungua kwa kutumia tu watu wa kawaida, tutatumia tu dawa zetu za kawaida ambazo hazitapunguza siku zetu, kwa sababu Afrika tunamjua Mungu kuliko mzungu. Mzungu angekuwa anamjua Mungu asingeruhusu shoga. Mzungu angekuwa anamjua Mungu asingeruhusu haya mambo ya kishetani. Lakini kwa kuwa mzungu hajawahi mjua Mungu, isipokuwa yeye ni kadandia tu gari kwa mbele ili atufikishie barua sisi tuliokuwa tumekusudiwa. Lakini sisi ndio tunaomjua Mungu kuliko mzungu. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika hatukubali haki za mashetani. Hata kama Papa ameunga mkono, hata kama marais wakubwa wameunga mkono, lakini sisi wa Afrika tunakataa, kwa sababu ushoga una madhara. Una madhara licha tu ya kupunguza watu duniani, bado ushoga una madhara. Ushoga, mnapokuwa mkifanya ushoga, mnaathirika kwenye njia zenu za haja kubwa, kiasi kwamba itafika wakati mtaanza tu kukuta haja kubwa inatoka bila taarifa. Haja kubwa zitakuwa inatoka bila taarifa. Ni kwa sababu siku zote mawazo ya kishetani mbele yana madhara. Sasa haja kubwa ikianza kutoka bila taarifa, unajikuta unaanza kuteseka, unaishi kwa shida. Hata nyie wanachuo mlioko chuoni, msifurahie tu ushoga, msifurahie tu ushoga. Jueni kwamba huo ushoga una madhara. Njia zenu za haja zinaharibika, mtajikuta baadaye mmeingia kwenye madhara makubwa, hatimaye thamani yenu itashuka, itashuka. Nasema kwa jina la Bwana, Afrika, Tanzania, tunamjua Mungu kabla ya mzungu. Sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania hatukubali, tunakataa kabisa ushoga. Iwe kwa kuishi tunakataa, iwe kwa kufa tunakataa, iwe kwa kunyima misaada tunakataa. Afrika tunakataa ushoga, tunakataa ushetani, tunakataa, tunakataa kufa na kupona. Tutakula vya kwetu kabla fedha hazijakuwepo, kabla fedha hazijaletwa na mzungu. Waafrika tuliishi vizuri, tuliishi vizuri kabla ya fedha, kabla ya Biblia tuliishi vizuri, kabla ya haya mambo ya kishetani ya mzungu, kabla ya madawa ya mzungu, tuliishi miaka mingi sana bila kupatwa na madhara yoyote. Zamani Afrika ilikuwa mwanadamu, ilikuwa Mwafrika akifa na miaka 70, wazee wanashangaa kwamba mbona ameondoka akiwa na miaka michache sana. Walikuwa wanakaa wanajiuliza, vije fiki, vije fiki, yani iwe kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imetokea hivi? Walikuwa wanashangaa, walikuwa wanashangaa. Lakini saa hizi Afrika watu wanaondoka wakiwa na miaka tu unakuta 10 na ngapi amekufa tayari, ana miaka 40 amekufa. Saa hizi ukifa tuna miaka 50 ndio unaonekana mzee katika taifa la Tanzania.
Wakati kwa asili yetu ngozi ya Kiafrika na namna tulivyoumbwa na Mungu, sisi Afrika kuna uwezekano mkubwa tungekuwa na uwezo wa kuishi hata miaka 200, miaka 300, tukiwa tuna nguvu zile zile, tukiwa macho yetu yana uwezo ule ule, kwa sababu macho ya Mwafrika na ngozi ya Mwafrika ndo ngozi ambayo ina uwezo wa kupita miaka mingi bila kuchoka, bila kukongoloka, bila kupatwa na madhara. Lakini leo hii Afrika unakuta tu watoto ana miaka tu michache anatumia miwani ya macho. Unakuta tu mtoto mdogo ana madhara mengi kwenye mwili. Ni kwa sababu ya mzungu. Kwa mzungu akituwekea vikwazo kwa sababu ya kupinga ushetani, bado sisi Afrika ndo tutaishi vizuri, tutaishi salama kuliko misaada ya mzungu inavyoendelea, ambayo nyuma ya misaada ya mzungu kuna kisu ambacho kinatupunguza Afrika, kinatupunguza Afrika, kinatupunguza Tanzania. Afrika wa Tanzania tunakataa ushoga, tunakataa, tunakataa. Hata kama Papa amekubali, Biblia inakataa na sisi tunakataa. Hatuko upande wa Papa, hatuko upande wa mzungu, hatuko upande wa mashetani, tuko upande wa Baba ambaye kabla mzungu hajatuletea Biblia sisi tulimjua. Ndio maana sisi ilikuwa ni dhambi kuua, ilikuwa ni dhambi kumwekea mtu sumu kwenye chakula, lakini wao wazungu tangu zamani walikuwa wakiwekeana sumu. Sisi tulimjua Mungu, tulimhofu Mungu hata kabla Biblia. Na sasa tutaendelea kusimama na Mungu na tunamjua Mungu kuliko mzungu. Nasema haya kwa kusoma kitabu nikiwa namaliza. Nisome kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza na mstari, Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Uone machukizo ambayo tunakataa. Kama tutaishi amina, kama tutakufa amina, kama chaneli zetu zitafungwa amina, kwa sababu kabla ya chaneli tuliishi vizuri kuliko tulivyopata chaneli. Kabla hizi YouTube na mitandao ndo tulikuwa na raha kuliko saizi wakati wa mitandao. Mpendwa, niseme nikiwa namaliza, Tanzania tunakataa ushoga. Marais, viongozi wetu wakikubali, wakisaini mikataba, sisi wananchi tunakataa, na tunajua hao marais na viongozi watakufa, watakufa na hiyo mikataba tutaifuta, tunaikataa nayo. Katika hicho kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili. Anasema wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa husuda, uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao watendao. Sikia haya mambo, anasema eti wanawake kuwakiana tamaa, wanawake kwa wanawake ni ushetani huo. Hakuna mawazo ya mwanadamu ambayo unaweza kukuta mwanaume anamwakia tamaa mwanamke mwenzake, isipokuwa mawazo ya kishetani. Mawazo ya kishetani.
Ukipandwa na mashetani ndipo unajikuta unaanza kumtamani mwanaume mwenzako. Ukipandwa na mashetani ndipo unajikuta unaanza kumtamani mwanamke mwenzako. Ukipandwa na mashetani lazima upingwe kufa na kupona. Haijalishi wewe ni papa, haijalishi wewe ni Biden, haijalishi wewe ni Umoja wa Mataifa. Ukipandwa na mapepo yanayokusukuma kumkosea Mungu wa majeshi mtakatifu, lazima upingwe popote ulipo na kwenye nafasi yoyote uliko na kwa uwezo wote ulionao, lazima upingwe kufa na kupona. Tanzania tunakataa ushoga, kufa na kupona. Tanzania tunakataa ushoga, tunapinga, tunakataa. Watanzania wanakataa kwa kupewa misaada au kwa kunyimwa, kwa lolote itakayotokea. Tanzania tunakataa, tunakataa, tunakataa kufa na kupona. Nimalizie hapo, anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume na wao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mtu wa Mungu, niseme tu, ushoga sio haki za binadamu, ni haki za mashetani. Hata kama wanatupa misaada, ni haki za mashetani, na haki za mashetani kuja kuitawala dunia, kwa sababu shetani hana haki ya kuja kuishi duniani anavyotaka. Shetani hana haki ya kuonekana katika haya macho ya nyama akiwa anazini peupe peupe, wanaume kwa wanaume. Huyo ni shetani, hana haki ya kuonekana, hana haki ya bendera zake kupepea kwenye nchi zetu za Tanzania. Shetani hana haki kupepeza bendera yake katika nchi ya Tanzania. Bendera zinazopepea katika nchi ya Tanzania zing'olewe, hazina haki hizo. Hakuna haki ya ushoga Tanzania, hakuna haki ya mashetani Tanzania. Tunakataa watumishi wa Mungu, tunakataa wananchi, tunakataa viongozi, nanyi pia wekeni misimamo yenu wazi. Rais nawe ongea tu msimamo, ongea tu msimamo, ijulikane kwa mataifa yote kwamba Tanzania wamekataa haki za mashetani.